Karatasi yangu ya utambulisho na Zaituni Hokololo.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Huyu anatokea Ada Tadea. Niko na Salehe Msumali, katibu mkuu wa Ada Tadea, asimame ili aonekane.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
David Mwajojele, mwenyekiti wa CCK. Joakim Mwakitiga, katibu mkuu CCK Taifa. Asha A Chuma, makamu mwenyekiti DP, asimame. Felix M Makua, naibu katibu mkuu DP.
Kazi iendelee.
Asha A Chuma, mwenyekiti DP. Tayari. Twalibu Kadege, mwenyekiti UPDP.
Habari za asubuhi.
Hamadi M Ibrahim, katibu mkuu UPDP. Rashidi M Rai, katibu mkuu AAFP. Saidi Ndonge, mjumbe AAFP. Khalfan Mazrui, makamu mwenyekiti UMD Taifa. Moshi Kigundula, katibu mkuu UMD. Betha Mpata, mwenyekiti SAU Taifa.
Kazi iendelee.
Richard Limo, katibu mkuu TLP Taifa. Eustace Lwamugila, naibu katibu mkuu TLP. Mohamed Majaliwa, makamu mwenyekiti NRA. Paulo Makulu UDP tayari. Ayubu Fabian, afisa vijana UDP. Tozi Matwanga, katibu mkuu NLD.
Kazi iendelee.
Mohamed Abdullah, mwenyekiti Demokrasia Makini. Hemedi Limamu, naibu katibu mkuu Demokrasia Makini. Doyo Hassan Doyo, katibu mkuu ADC. Hassan Mvungi, mkurugenzi wa fedha ADC Taifa. Majaliwa P Kiara, katibu mkuu SAU. Hawa ndio majina ambayo ninayo kwa sasa, majina 30 kwa vyama hivi 14. Hemed Liamamu tayari, NRA tayari. Basi iorodheshwe ili kwa ajili ya kuweka kumbukumbu.
Nani kabua?
Liamu
Chama gani?
yaani wapo wote, wengine tatambuli.
Mzee Ismail sijatajwa au lipo?
Ameruka lakini
Basi Mzee Ismail ni mjumbe wa bodi ya wadhamini NRA Taifa.
Sawa, asante.
Yupo
Yuko wapi? Nataka nisome bwana. Baada ya utambulisho huo,
pia. Mohamed Majaliwa.
Mohamed Majaliwa, makamu mwenyekiti NRA.
Wacha yukatajwa. Majaliwa chini J Abud.
Mohamed Abud Mohamed, asante. Asante. Baada ya utambulisho huo, waandishi wa habari, kama mlivyoarifiwa kwamba vyama 15 vipo hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma, kwa waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma. Na nianze moja kwa moja ili tusipoteze muda, kwa sababu tuna mengi ya kusikia pia kutoka kwenu baada ya taarifa hii fupi, lakini wenzangu pia wana cha kuzungumza, lakini kwa niaba yao kwanza niwashukuru kwa kunipendekeza niweze kusoma taarifa hii ya vyama 15. Kwa majina naitwa Doyo Hassan Doyo, kwa chama chetu ni katibu mkuu wa ADC, lakini pia kwenye baraza la vyama vya siasa ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya baraza la vyama vya siasa. Taarifa ya vyama 15 vya siasa kwa umma kuhusu taarifa ya kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais kuratibu masuala ya demokrasia. Ndugu waandishi wa habari, tumekutana hapa tukiwa tunaamini nyinyi ni nyenzo muhimu ya kufikisha taarifa mbalimbali kwa umma, hususan zile zenye maslahi kwa nchi na taifa kwa ujumla.
Kama mnavyofahamu, juzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokea ripoti ya kikosi kazi kilichoundwa mapema mwaka huu kwa ajili ya kutafuta muafaka wa kitaifa wa kutoka katika mkwamo tuliokuwa nao awali, hususan mkwamo wa kisiasa. Kikosi kazi kiliundwa baada ya mkutano wa wadau wa demokrasia Dodoma mwezi Desemba 2021. Rais alichukua wajibu wa kikosi kazi kufuatia pendekezo la kuundwa kwa timu hiyo kuchakata maoni ya wadau yaliyotolewa katika mkutano ule. Mkutano ule ulikuwa ni chachu ya kuleta majadiliano nchini ili kujenga muafaka wa kitaifa. Ni wazi kila mmoja wetu anajua kuwa zaidi ya miaka 6 Watanzania hasa tuliokuwa katika siasa za moja kwa moja tulikuwa katika wakati mgumu wa kufanya siasa za ushindani kutokana na mazingira ya wakati huo. Kwa hiyo, baada ya Rais Samia kuingia madarakani kwa nafasi yake ya urais, miongoni mwa mambo ya awali aliyoyapa kipaumbele kutafuta suluhu ya kitaifa kwa kufanya vikao na wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa kabla ya kuundwa kwa kikosi kazi kilichokabidhi kazi yake juzi. Jambo hili kama wadau wa siasa tulilipokea kwa mikono miwili kwa kuwa tuliona nia njema ya Mheshimiwa Rais kwanza kuamua watu watoe maoni yao kupitia kikosi kazi kilichoundwa, lakini pili kwa wadau kushiriki moja kwa moja katika kuweka mazingira mazuri ya kufanya siasa za ushindani. Ndugu waandishi wa habari, katika hatua hiyo wadau mbalimbali walishiriki kutoa maoni kwenye kikosi kazi hicho, wakiwemo wanasiasa mmoja mmoja, vyama vya siasa, viongozi wa dini, viongozi wastaafu wa nchi, wananchi wa kawaida, makundi ya wanazuoni na watu mashuhuri wenye nia njema na mustakabali wa nchi yetu. Mbali na watu hao niliowataja, pia baadhi ya vyama na watu wengine walitumia uhuru wao wa kikatiba kukataa kutoa maoni kwenye kikosi kazi hicho, wakiwa na masuala ambayo kwao waliamini si sahihi kuyatolea maoni. Watu hawa walifanya jambo jema pia kama wale waliohiari kwenda kutoa maoni kwenye kikosi kazi hicho, na hivyo ndivyo Watanzania tunaishi kwa kuheshimu uhuru ambao hauvunji haki ya mwingine. Hapa nisimame kidogo na nitoe ufafanuzi. Kuna tabia imejijenga kwamba mtu fulani asipoenda kwenye jambo la watu fulani, watu wanalazimishwa waamini kwamba jambo hilo haliko sahihi. Sisi kama vyama vya siasa tunapenda kutoa mwito kwamba pia jambo hilo ni sehemu ya uhuru. Lisionekane kwamba jambo hilo fulani asiposhiriki basi jambo hilo limeharibika. Naye aliyefanya hivyo ni sehemu ya uhuru wake wa kikatiba. Ndugu waandishi wa habari, kama tulivyotangulia kueleza hapo juu, tulitaraji kuona Watanzania tunajipa muda wa kusoma kwa kina yale yaliyowasilishwa kwa rais na wajumbe wa kikosi kazi badala ya kukimbilia kupinga yale yaliyosomwa kama sehemu ya muhtasari yaliyomo kwenye ripoti ile. Na hapa naomba niweke nukta kidogo kwa ajili ya ufafanuzi. Jana tumesoma taarifa baadhi ya chama cha kisiasa, sio vyama, kupinga ripoti ya kikosi kazi iliyowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais, na wamejenga hoja ambazo kiukweli kama vyama tumestaajabu sana, kwa sababu ripoti yenyewe ilikuwa ni muktasari tu ambao umesomwa na mwenyekiti wakati anawasilisha ripoti kwa Mheshimiwa Rais. Sasa kitendo cha chama cha siasa kukosoa hata jambo ambalo hujalisoma, hujalielewa, hujui ndani kuna nini, na lenyewe hili ni tatizo lingine la msingi. Kwa hiyo nimesimama hapa kidogo ili kutoa mwanya wa kujenga hii hoja kwamba wangeisoma hao waliokosoa hiyo taarifa wakaifahamu, kwa sababu wote hapa mpaka sasa hatujafahamu. Imetolewa taarifa kwa muktasari kwa Mheshimiwa Rais kutoka kwenye kikosi kazi, ili sasa Watanzania wapate kuimung'unya, ione inachenga, ina mchanga. Kama ina mchanga unatema, kama unachenga unaigawa chenga, unatupa pembeni, kitu kizuri unaweka mdomoni. Sasa hata kuisoma hiyo taarifa hujaisoma, hujaelewa ndani kuna nini, unasema taarifa hiyo mbaya, wananchi msiipokee. Haya, wananchi unaambiwa wasiipokee, kwanza wanaijua.
Ndiyo imewasilishwa kwa Mheshimiwa Rais, kwa maana sasa wadau mbalimbali waweze kuipokea na kuona ndani ya taarifa ya kikosi kazi imebeba kitu gani. Kimsingi tumeshangazwa na viongozi hawa na chama hiki katika tunatambua kwamba tunaamini wengi kwamba viongozi hawa wana weledi wa kutosha, lakini kupitia tamko la jana sidhani kama lile ni la chama, kwa sababu jambo kubwa kama hili kama unataka kulitoa tamko, kwa sisi vyama vyetu tunakaa vikao vya chama, kwa sababu huwezi kutolea tamko jambo zito kama hili ambalo limehusisha wadau mbalimbali. Na hapa naomba waandishi mfahamu, tunapozungumza wadau mbalimbali, wakishaingia viongozi wa dini, jambo hilo ni kubwa mno. Mule kuna shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, kuna Fadha Kitima, katibu wa nini? TEC. Mna kamishna wa polisi, mna viongozi mbalimbali wa makanisa mengine, mna wanaharakati wengine, mna wataalamu akina Shivji wameshiriki kutoa maoni, kuna wazee wastaafu, rais, waziri mkuu Msuya nadhani na miaka kama 15 sijawahi kumuona, lakini kwenye kikosi kazi Dar es Salaam alikuja akatoa maoni. Jambo hili likipuuzwa kwa kusikiliza kachama kamoja eti ndio kenye haki ya kuonekana kwamba wakisema wao ndio jambo kubwa, nchi yetu tunaipeleka pabaya. Huwezi ukapuuza maoni na mawazo ya viongozi waliolisukuma taifa hili mpaka hapa tulipo kwa sababu zako binafsi. Tumeona hili jambo sio sawa, na tumeona sasa kama waandishi wa habari muwafikishie umma wa Tanzania kwamba jambo lenyewe ndio limewasilishwa kwa mkuu wa nchi. Sasa ndio tunakwenda katika mfumo wa kulichakata. Lakini Mheshimiwa Rais amezungumza uwazi tu, anasema maoni sio amri kwa serikali. Wengi wanakosoa kauli ile. Nani akwambia maoni ni amri? Yanakuwa amri baada ya kutungiwa kanuni na sheria. Yakiwa maoni ni maoni tu, kama maoni ya mtu mwingine. Sasa unakosoa nini kwamba rais kasema ile maoni sio? Sasa ndio unataka nini? Kwa hiyo wakati mwingine lazima tuepuke watu hawa ambao wana lugha za kuweza kutupeleka sehemu ambayo sio nzuri. Ndugu waandishi wa habari, ni wazi miongoni mwenu waandishi, jana mlikuwa kwenye mkutano ulioitishwa na Chadema kwa ajili ya kukosoa na kuwahimiza wananchi juu ya kupinga yale yaliyowasilishwa kwenye ripoti ya kikosi kazi. Tumesikiliza taarifa yao na kupitia kwa kina, na kwa hakika tunachoweza kusema Chadema wamejawa na ubinafsi, choyo na wivu mkubwa kuona Tanzania inaweza ikawa katika maridhiano huku wao wakiwa nje ya mchakato huo. Naweka nukta hapa. Wameona gari imewaka na haisubiri mtu. Treni bana alisubiri abiria, ikishawaka lile hauwezi kudandia. Lishawaka tena treni ya umeme. Wanaona tunaachwa na mifumo iliyopo ambayo tulihisi haiwezi kufikia mwisho. Sasa inakwenda kufikia mwisho. Wanaona sasa lazima tuweke doa ili jambo hili lenyewe linakwama. Tuwape taarifa tu. Hii sio mkutano wa Bunge la Katiba ule mnaoweza kususa mkakosa theluthi ngapi. Hii sio Bunge la Katiba. Hii ni maoni ya wadau na wananchi. Haya yanakwenda kufanyiwa kazi na mtu mmoja, head of state. Lakini kikubwa, kwa nini tunasema ni choyo na wivu? Rais alipofanya ziara ya nje alikutana na makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu yetu Tundu Lissu, akakutana naye akaongea naye. Sisi hatukusema wale wana njaa, hatukusema wanatumika, lakini kilichoombwa cha kwanza kabisa na mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Chadema ilikuwa ni kurudishiwa pasipoti yake na mafao yaliyokatwa, hawezi kujikimu katika maisha. Kwa nini hakumwambia rais masuala ya tume na katiba mpya kama wana nia nzuri na taifa hili, ili waone hiki kilichofanyika Tanzania ni kitu cha hovyo? Anamwambia Mheshimiwa Rais, nakushukuru dadangu kwa unyenyekevu kabisa, naomba mimi sasa nirejeshewe pasipoti yangu imechukuliwa, lakini hela zote zimefungiwa. Rais akaja akasema sitamlipa, hatuwezi kula dhuluma ya mtu. Lakini wao jambo ambalo analisimamia rais kwa sababu wao hawamo, eti jambo hilo ni batili. Ah, jamani, jambo hilo kwa sababu hawamo ni batili, lakini ya kwao ya kumwambia mheshimiwa tufungulie akaunti, tufungulie pasipoti ni halali. Ndio maana tunasema hiki ni choyo na wivu. Kwa nini ya kwao wanayafanya Na rais huyo huyo ambaye wanaona rais huyo huyo kuendesha shughuli za kikosi kazi ni batili. Lakini nyie mmeshuhudia kulikuwa na kesi hapa ya Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe. Kwa nia njema tu serikali imesema kuna haja ya kuendelea na kesi. Jioni mtu anatoka magereza jioni anakutana na rais Ikulu. Ili sawa kabisa, safi kabisa. Lakini hili kwa sababu hawamo eti ni batili. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunaomba hili mwelewe na kuhakikisha kwamba mnawafikishia Watanzania kuonyesha namna ambavyo kwa nini tunasema Chadema imeonyesha ubinafsi na hali ya juu? Kwa kuwa ni wazi tunafahamu baada ya wadau wa siasa kukutana jijini Dodoma, chama hicho kilisusia vikao hivyo wakishutumu kuwa hawawezi kukaa meza moja na msajili wa vyama vya siasa kutafuta mwafaka. Bahati nzuri wadau wengine walishiriki na kuja na maazimio ambayo pia Chadema waliyapinga wakiwa nje ya mashauriano. Lakini mbaya zaidi, chama hicho walidai nafasi ya kuonana na rais wakijinasibu kuwa wana jambo la kipekee la kumweleza rais. Na kwa uungwana wa kiongozi wetu wa nchi, nafasi hiyo waliipata kwa nafasi tofauti, kwanza kupitia kwa mwenyekiti wao wa chama taifa ndugu Freeman Mbowe, na pili kupitia kwa makamu mwenyekiti wao bara ndugu Tundu Lissu. Na katika vikao vyote hivyo mnatambua jambo walokuwa wameliweka hadharani ni kutaka walipo mafao yao ya kibunge, wengine kuomba kufunguliwa akaunti zao. Kimsingi walienda kuomba maslahi binafsi na familia zao badala ya kushauri masuala muhimu ya kitaifa kama ambavyo wadau wengine wameshauri. Kwenye taarifa yao ya jana, chama hicho kinachotaka kujipa hadhi ya kuwa kiranja wa vyama vya siasa vingine hapa nchini imeonyesha dharau za wazi kwa Watanzania kwa kujidai eti ni chama kikubwa na wengine ni wadogo, huku wakifahamu wazi sifa za chama kupata usajili wa kudumu na kufanya siasa ni moja ya vyama vyote vilivyopata usajili wa kudumu. Ndugu waandishi wa habari, jambo lingine tunalopaswa kutambua ni kuwa historia ya watu au taasisi makini zilizofanikiwa zinaonyesha hawakimbilii kujibu hoja kabla ya kufanya tafiti au kusoma kwa kina, tofauti na kilichofanyika na Chadema. Taarifa ya kikosi kazi ndiyo kwanza imewasilishwa juzi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bado haijawekwa hadharani. Tulitaraji chama kinachojinasibu juu ya ukubwa wake isingefanya mambo kama taasisi isiyokuwa na watu makini, kwa kuiomba hiyo taarifa waipitie, wasubiri iwekwe hadharani ndio wakosoe baada ya kukimbilia taarifa za juu. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kueleza utangulizi huo, sisi kama wadau wa maridhiano na wajenzi wa taifa lenye umoja tumepokea mapendekezo yaliyotolewa na kikosi kazi, hususan katika eneo la kuviwezesha vyama kufanya kazi zao kwa mgawanyo wa ruzuku. Tunamtaka Mheshimiwa msajili wa vyama vya siasa atekeleze agizo la Rais na taarifa kuwa wazi kwa umma katika yale mapendekezo yote yaliyo chini ya ofisi yake msajili wa vyama vya siasa, likiwemo mabadiliko ya sheria ya vyama, kwa sababu ukisoma mapendekezo katika mapendekezo 8 yale ambayo yamefanyiwa summary pale, kuna masuala mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa kwa ajili ya kwenda kuweka miundombinu mizuri. Baada ya kuyasema hayo, mimi niwashukuru kwa kunisikiliza, lakini pia niwashukuru viongozi wenzangu kwa kunisikiliza na kunipa nafasi hii. Asanteni na nawashukuru sana. Mheshimiwa, taulizwa maswali mwisho, kuna dakika 2 za mzee hapa na dakika 2 za katibu wetu hapa. Halafu baadaye sasa mtajumuisha, mtafanya maswali ambayo mnaona yanafaa.
Ndugu zangu waandishi wa habari, nami pia nina machache ya kuweza kuongezea kuhusu madai ya ndugu zetu hawa Chadema. Kwanza, mimi naitwa Felix Makua, naibu katibu mkuu wa Chama cha Democratic Party. Ripoti chanzo cha kikosi kazi kilitokana na mkwamo wa kisiasa uliotokana na masuala ya sisi wanasiasa, hasa ukiangalia upande wa mikutano ya hadhara pamoja na katiba. Hiyo ndio iliyopelekea kuanzishwa kwa kikao cha wadau ambacho kiliitishwa na Baraza la Vyama vya Siasa wakishirikiana na msajili wa vyama vya siasa. Katika kikao cha wadau, ndugu zetu hawa Chadema walikataa, kama alivyosema mwenyekiti hapo kwamba kukataa ni sehemu ya demokrasia. Sisi hatukujali kukataa kwao, ni haki yao ya msingi. Matokeo yalijiri katika kile kikao cha wadau ndicho kilichopelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuchukulia kuunda kikosi kazi ili kiweze kumshauri katika masuala ya mkwamo yale ya kisiasa. Kikosi kazi pia kilipoanzishwa, Ndugu zetu hawa Chadema kama kawaida yao wakagoma kama kawaida, hawakutaka kutoa ushauri, hawakutaka kutuma hata manani yao, matakwa yao au mapendekezo yao ambayo leo wangeweza kuyatilia shaka au kuyajengea hoja kwamba kwa nini mapendekezo yao hayakuingizwa katika kikosi kazi. Lakini hata hivi cha kushangaza, watu hao hao baada ya kwenda kutoa maoni yao kwenye kikosi kazi wakawa wanakwenda moja kwa moja kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mara wanakwenda Ikulu, mara wanakwenda Ikulu ya Dodoma, kitu ambacho kwao wanataka ile kama ni ubinafsi. Na ndio maana tunasema hawa ndugu zetu ni wabinafsi, wachonganishi, hawaitakii mema nchi yetu. Kitu alichodai kingine kwamba ripoti ni dhaifu. Ripoti hili sio dhaifu. Ripoti hili kama alivyosema mtangulizi wangu hapa kwamba ni sehemu ya muhtasari wa ripoti kamili. Ripoti kamili alifungashiwa Mheshimiwa Rais pale, kila mmoja aliona. Hata wao wenyewe ripoti yenyewe hawajaisoma. Leo wanasema kwamba ripoti ile dhaifu, kitu ambacho kinanishangaza. Nikiangalia taasisi ya Chadema, afya ya elimu wanayo, lakini sasa nashindwa kuelewa ubinafsi wanaotoa wapi? Uchonganishi wanaotoa wapi? Wanazungumzia kuhusu hoja ya bajeti. Ni hoja nzuri kwamba ni kweli, lakini bajeti wangemuuza rais kwa sababu kile kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais. Sasa kama kwa taswira ya bajeti wao Chadema watupe, kwa sababu wao walikutana na rais au na mwenyekiti wa CCM mara karibuni 7, nazokumbuka mimi kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Walikutana mara ya kwanza baada ya kutoka Mheshimiwa Mbowe kutoka gerezani, walikutana Ikulu. Bajeti yao ni ndogo, kama walitumia shilingi 20,000, milioni 10 kwenye kahawa na juisi pale Ikulu na zile karanga. Wakatoka wakaenda Dodoma, karibuni mara 6 wamekutana na Mheshimiwa Rais. Sasa mbona bajeti yao hawaitoi? Mbona ripoti yao wanaiongea hawaitoi kwa wanachama wao aidha kwa serikali? Kwa hiyo mimi nachotaka kusema, Chadema waache ubinafsi, waache ubabaishaji. Haki ya kutoa maoni, wadau ni watu ni wadau, ni haki yao. Na ili ripoti ya Warioba wanaidai kwamba ya Warioba ingekidhi badala ya nani, badala ya kikosi kazi. Kwa nini tulienda kwenye bunge la katiba?
Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi naitwa Rashidi Lai, ni katibu mkuu wa chama cha AFP, chama cha wakulima. Kwa namna alivyowasilisha taarifa yetu leo mtangulizi wetu Bwana Hassan Doyo, na pia alivyoongezea naibu katibu mkuu wa DP kuweka nyama, mimi nadhani maeneo mengi sana wamejaribu kuyaweka vizuri. Sasa wakati mwingine maneno yakiwa mengi sana, tunaweza tukaenda tukadilute na kile tulichokusudia kikaenda tofauti. Mimi nitafanya kazi moja ndogo sana, ndogo tu. Wanasema tutakwenda kwenye kufafanua kidogo au kusherehesha. Kiislamu wanasema kusherehesha, yani kuongeza maana halisi ya kilichofanyika katika ile ripoti au katika ule muhtasari ambao mzee Mkandala alisoma mbele ya rais. Aligusa katika yale mambo 9 ambayo yaliwekwa kwenye ajenda au kwenye ile wanasema adidu rejea za kazi za kikosi kazi. Utaona kwenye maelezo ya kikosi kazi yaliyotolewa na mwenyekiti kwa Mheshimiwa Rais, upande wa mikutano ya hadhara, mfano mikutano ya hadhara, Mheshimiwa Rais anasema swala la mikutano nimelisikia na sioni kama kuna shida. Shida iliyopo bado kutakuwa na mgongano kati yenu na polisi. Yaani ana maana kwamba angeweza kusema kwamba kuanzia leo mikutano ruksa, lakini kitu ambacho anahofia kitatokea kule mbele ni ile ile hali ya polisi, sheria yao na ile sheria ya vyama vya siasa inayotaka kutoa taarifa tu kwa polisi wa wilaya masaa 48. Sasa polisi wanakuwa na vigezo vingi na wana vurugu nyingi kupitia sheria ile. Ndio akasema tunahitaji sasa kufanya marekebisho ya sheria ili tutaporuhusu mikutano ya hadhara, ile hali ya misukumano kati ya nyinyi wanasiasa na polisi isiwepo tena. Sasa mimi sioni hapo, kwa mfano hiyo tu, yani ukipima tu maelezo hayo huwezi kusema kwamba hapa hajakubali. Amekubali, lakini kwa sababu huko hata huko nyuma sheria ilikuwepo, kanuni ilikuwepo, lakini kwa nini tumekwama? Tumekwama kwa sababu kuna mwingiliano. Huku polisi anaambiwa atapewa taarifa tu na chama cha siasa masaa 48, lakini kwenye sheria ya polisi anasema chama cha siasa kitaomba kibali. Kwa hiyo utakuta huo mkanganyiko ndio umetuletea shida kipindi chote cha uwepo wetu, na ndio hasa msingi mkubwa hata wa kuwepo ule mkutano wa wadau, kwa sababu mkutano wa wadau umetokana na mgogoro kati ya vyama vya siasa na polisi.
Hiyo kuzuia kwenye mikutano ya ndani, kuzuia kwenye mikutano ya hadhara, japokuwa kulikuwa na kauli ya mkubwa kule nyuma kwamba mikutano isifanyike, lakini bado polisi ndio ilikuwa shida hata kabla ile kauli. Sasa kama tumefika mahala rais anasema hili swala limekaa vizuri, tutarekebisha hii sheria ambayo inaleta mzozo kwenye mikutano, ili mkifanya mikutano muwe na uhuru katika kufanya kazi zenu. Sisi hatuoni kama huu ni ubaya, na kwa sisi tunaona hayo ni mafanikio, kwa sababu ndio tumeondoa ile gavana ambayo ilikuwa tunailia kwa muda mrefu. Lakini hiyo upande mmoja. Upande wa pili kwenye hiyo ruzuku, mwenyekiti wa kikosi kazi anasema, Mheshimiwa Rais, sisi mapendekezo yetu baada ya kuchambua maoni ya wadau tumeona kuna umuhimu wa ruzuku ya serikali ipewe kwa vyama vyote vya siasa, na wakamwelekeza kabisa, basi kama inaonekana angalau 10% ya hiyo ruzuku inayotolewa sasa igawiwe kwa vyama vyote, kwa sababu hivi vyama vinahitaji kujiendesha, hata kulipa viofisi na matumizi madogo madogo. Na Mheshimiwa Rais akijibu hiyo anasema, hiyo sio shida, mimi labda kidogo ingekuwa shida mkiniambia niongeze ruzuku nyingine kutokana na mifumo ya hali ya uchumi na uchumi wa nchi, hiyo itakuwa ngumu. Tuna miradi mikubwa ya kuidumia, lakini kama ni sehemu ya ruzuku yenu ile ile, ila tupunguze katika utaratibu huo, nitakaa na wataalamu wangu, tutayapitia hayo, tutashughulikia. Sasa katika mazingira kama haya sisi tunaona tumefanikiwa kwa sababu tumekwenda kwenye mkutano wa wadau, tukaanzisha hiyo hoja, kikosi kazi kikaundwa, wakachukua zile hoja zetu, wamezichambua, wamezichakata, wamepeleka kwa mkubwa wa nchi, na yale ambayo tuliyazungumza kwenye ule mkutano wa wadau ndio tunaona yale yale ambayo Mheshimiwa Rais amefikishiwa pale juzi. Kwa sisi kwetu tunaona ni ushindi, kwa sababu kama tulikuwa tunahangaika kupiga kelele kwa swala la ruzuku, leo mkubwa wa nchi anasema kwamba hiyo haina shida, lakini kwa senti zenu zile zile, na senti zile si ndogo. Leo CCM wanapata zaidi ya bilioni 2 na pointi ruzuku yao kama chama chao tu kutokana na ruzuku ya serikali. Sasa ukisema 10%, fanya ruzuku ya Chadema ondoa, ruzuku ya ACT Wazalendo ondoa, ruzuku ya CUF ondoa, chukua wanaopata CCM tu, kama wanapata bilioni 2, 10% ya bilioni 2 ngapi? Mimi ngumbalu kidogo, si zaidi ya milioni 200. Sasa milioni 200 ukigawa kwa vyama 19, hatuwezi kupata kulipia mlango wangu mimi ule ambao unaweka bendera yangu na kutoa. Kwa hiyo sisi kwa tunaona huo ni ushindi.
Yani wastani 20.
Sasa kikitokea chama wakisema huo ripoti yote ni ovyo, kila kitu ni ovyo, tunaona wanafikiri kwamba wao wataendelea kubaki hapo walipo. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo nilikuwa nataka niongezee tu hiyo. Sisi tunaona kwamba taarifa ile kwa ujumla wale kikosi kazi wamefanya kazi nzuri, na tunaamini pia rais wakati anapokea pia ni kazi nzuri, kwa sababu ametoa maelekezo, kila mtu kaona kwamba hii ripoti idurufiwe. Kudurufu manake ni kuchapisha nyingi, ziende watu wasome, waone kilichopo, wakati yeye anakaa na wataalamu wake kushughulikia yale mambo. Sasa sisi tunaona ni shida. Kwa hiyo sisi kimsingi tunaona ripoti iko vizuri, ila tunataka sasa vyombo vinavyohusika na Mheshimiwa Rais kama alivyosema, basi yani iendane, na tunajua hawezi kuongea tofauti, nadhani alichoongea ndicho atatufanyia kazi. Tunaomba huo mchakato wa hao wataalamu wake wakae kwa haraka, kwa sababu kweli tunadaiwa na wanachama wetu huko mitaani. Tunakwenda kwenye serikali ya mtaa, tungependa tuonekane kule, tujiandae kwa uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Nianze na hili la maridhiano, yana umuhimu tena baada ya kuona kwamba ripoti ya kikosi kazi imekidhi haja ya maridhiano. Kwanza binafsi, hilo sio wazo la timu. Binafsi, katika muktadha wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, ana nia njema sana na nchi hii kisiasa. Mimi nilikuwa mwanachama wa CUF. Hashim Mbita alipewa jukumu la kukusanya taarifa za wahanga wa CUF Zanzibar. Ripoti yake ilisema kuna watu 70 wamepoteza uhai na wengine kuwa wakimbizi katika maeneo ya Kenya na maeneo mengine. Kipindi kile ndio mtu alikuwa na haki ya kudai maridhiano kwa sababu watu wamepotea na ripoti inasema hivyo. Leo tunahisi tu watu wamefungwa, watu wamepigwa, tunahitaji maridhiano wapi? Kwa hiyo hii ni nia njema tu ya rais ya kutaka kuzima kabisa minung'uniko, lakini kimsingi kabisa kwa nguvu hiyo ya kudai maridhiano haikuwepo, kwa sababu hakukuundwa tume yoyote ya kuchunguza madai ya Chadema katika harakati zake ya kudai kuna manyanyaso makubwa wameyapata, lakini ya Zanzibar iliundwa tume na serikali. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie kwamba kwa mtazamo wangu mimi, kwa ripoti ya kikosi kazi cha rais alichokabidhiwa na ilivyojaa ufumbuzi wa matatizo ya kisiasa Tanzania, hakuna haja ya maridhiano ya siri yanayoendelea ambayo hatujui. Kwanza hatujatangaziwa kwamba kuna maridhiano, tunaona tu Mwenyekiti leo kakutana na rais kwa ajili ya maridhiano. Chadema imekutana na waziri mkuu kwa ajili ya hatujatangaziwa umma kwamba kuna maridhiano kati ya serikali au CCM na Chadema, hatujatangaziwa. Kwa hiyo ndugu mwandishi, kwa muktadha huo, ripoti ya kikosi kazi imesheheni masuala yote yanayohusu kadhia za kisiasa za Tanzania. La pili ni ratiba ya utekelezaji. Mkubwa hapangiwi, rais ni mtu mkubwa sana. Na tunapozungumza ndugu waandishi, masuala yanayohusu mkuu wa nchi, tunaomba msituelewe vibaya. Sisi tuna nidhamu ya kudili na watu wakubwa wenye nafasi na watu wenye umri mkubwa. Huwezi kumwambia rais nataka ufanye hiki. Wewe ni nani wewe? Huwezi, huna adabu tu. Sisi ni vyama, tunataraji tuwaondoe CCM tukae madarakani. Kama nidhamu zetu ni za kumwambia mwenzetu ondoka, huna maana wewe, hufai, wewe jitazame na wewe ukikaa pale uje uambie maneno hayo. Sisi tunamuomba Mheshimiwa Rais, amepokea hii taarifa juzi, leo ni siku ya tatu, atumie vyombo vyake, taaluma zake, waweze kuichengua haraka haraka, tuweze kupata majibu ambayo yanawasibu wa Tanzania, ambayo yanakwenda kuponya vidonda vya kisiasa, ili tuweze kuwa huru katika ufanyaji wetu wa kisiasa. Kwa hiyo ndugu mwandishi, siwezi kumpangia muda rais, lakini tunamuomba haya masuala ayapokee na ayatengenezee taratibu za kuweza kuyamaliza kwa haraka, tuweze kunufaika na maoni ya Watanzania ambayo yamekusanywa kwa gharama za serikali. Na ukweli haupingiki kwamba gharama zimefanyika. Wao wanalipwa posho au hawalipwi, lakini wamesafiri na mabasi, wamesafiri na magari, wamesafiri na ndege kwa ajili ya kukusanya hayo maoni. Kwa hiyo gharama hizi basi ziwe na impact ya matokeo yake ili tuweze kunufaika na kodi ya serikali iliyotumika. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atufanyie haraka kidogo, hasa katika masuala ya kanuni na sheria za mikutano ya hadhara na masuala ya ruzuku ya vyama vya siasa, ili tuweze kujiendesha na huko mtaani mtuone kazi zetu na sera zetu kama vyama vya siasa, ili tuweze kuisaidia nchi, kwa sababu tukiwa na vyama vya siasa ambavyo vimeimarika vizuri vina hoja, kwa sababu vinafanya ziara vijijini, wakisema ya wananchi ndio nchi inaenda. Lakini leo vyama vimekuwa vimedumaa kwa sababu ya uendeshaji wako umekuwa mdogo kutokana na uchumi wa fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atakuwa amesikia kupitia vyombo hivi, lakini hatuwezi kumwambia tunakupa siku 90. Kiuongozi sio nidhamu, kwa sababu nahitaji kesho niweko pale Ikulu, basi na mwingine akiniambia jambo atumie hekima na busara kunifikishia ujumbe. La mwisho ni Chadema ushiriki wa Zanzibar. Wameshiriki kule na aliyeandaa lile jambo ni msajili wa vyama yule yule Jaji Francis Mutungi, yule yule na timu yake ya secretariat. Hizi tunaita double standard za kisiasa. Na mimi nikwambieni, katika wanasiasa walioko kule Chadema wote wamenikuta kwenye upinzani. Hawa wazee hawa wametukuta wale. Mzee Limo huyu nafikiri wengi kaka zangu hawa UMD wengi Dula, yani wametukuta. Kwa hiyo tunazijua siasa. Ile miaka ya 90 pia hao hizi timu hizo unazoona hizi zimo, tafuteni hao majina kwenye madaftari wamo. Kwa hiyo tunawazidi sana. Wamepata bahati ya kuungwa mkono na wananchi kutokana na provoke issue. Sisi tukitaka kuelezea rushwa, serikali pambane nayo, tunatumia lugha tu kwamba serikali katika eneo la rushwa haijawekea mkazo. Watasikia, sio mpaka tuseme CCM hivi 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 hivi. Hatuwezi kwenda huko, kesho ni mimi. Yaani unapotenda jambo leo, jibadilishe, kesho ni wewe ambaye utafanyiwa lile jambo. Kwa hiyo hizi tunaita double standard. Huwezi kushiriki Zanzibar kwenye mkutano wa wadau kama uliofanyika Dodoma, ambao muandazi ni mmoja, alafu useme huu haufai, ule unafaa. Hii ni double standard ya Chadema, na hilo mtengeneze makala kuelezea wananchi. Nchi ni hii hii bwana. Zanzibar na Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kule anakwenda makamu mwenyekiti wa chama taifa, sio swala dogo. Maanake makamu mwenyekiti si ndio mwenyekiti wa chama? Amehudhuria kikao cha wadau wa Zanzibar na ameteuliwa kwenye kamati ile ya task force ya Zanzibar.
Unatuelezaje kwamba shughuli aliyoandaa Jaji Mutungi kwa upande wa bara ni mbaya au haifai au ina ukakasi au ina nia ya kudhoofisha upinzani? No sense.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.